Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani, ambapo siku ya uchaguzi mkuu itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 2025. Akitangaza ratiba hiyo katika hafla iliyofanyika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC jijini Dodoma, hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufani Jacob Mwambegele amesema tarehe 9 hadi 27 Agosti 2025 itakuwa ni utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea kwa kiti cha urais na makamu wa rais. Tarehe 14 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa ni utoaji wa fomu za uteuzi wa ugombea wa ubunge na udiwani. Tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea kiti cha rais, makamu wa rais, ubunge na udiwani, ameeleza Jacob Mwambegele. Vilevile amesema kuwa tarehe 28 Agosti hadi tarehe 28 Oktoba 2025 itakuwa ni kipindi cha kampeni za uchaguzi wa Tanzania bara. Aidha, tarehe 28 Agosti hadi tarehe 27 Oktoba 2025 itakuwa ni kipindi cha kampeni za uchaguzi wa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Pia tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya Jumatano itakuwa ndio siku ya kupiga kura. Huyu ni Jacob Mwambegele, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ni jaji wa rufani, akizungumza kwamba tume imetangaza ratiba kamili ya uchaguzi mkuu ambayo itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 2025. Video hii inamuonesha jaji huyu akizungumza kuhusiana na siku husika ya uchaguzi.
Tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Pili, tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Tatu, tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, uteuzi wa wagombea ubunge na uteuzi wa wagombea udiwani. Nne, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania bara. Tano, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Na tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya Jumatano itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tume inatoa wito kwa wadau wote ikiwa ni pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Yako jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Vile vile Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imesema Watanzania takriban milioni 37,655,559 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Akitoa takwimu hizo Julai 26 mwaka 2025 jijini Dodoma, mwenyekiti wa INEC Jaji wa Rufani Jacob Mwambegele amesema kuwa idadi hiyo ni sawa na ongezeko la asilimia 26.55 kutoka wapiga kura milioni 29,754,699 waliokuwa kwenye daftari la wapiga kura mwaka 2020. Kwa upande wa Zanzibar, wapiga kura ni 725,876 wapo katika daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC Amesema Mwambegele. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.